Wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM jimbo la Mtambwe ambao wamewasindikiza wagombea hao katika hafla ya uchukuaji wa fomu ngazi ya uwakilishi na udiwani, wamesema licha ya kuwepo kwa wagombea wa vyama tofauti ndani ya jimbo hilo, wanalohitaji kwa wao ni maendeleo.
Kwanza tumefurahi sana kumsindikiza mheshimiwa mwakilishi na diwani kwa kuja kuchukua fomu kwa nafasi ya CCM katika jimbo la Mtambwe, na furaha yetu kubwa sisi tuna furaha kwa kupata mwamko mdogo tu kwanza baina ya mbunge na mwakilishi na diwani kwa nafasi ya CCM. Kwa hiyo sisi tunachokihitaji ni maendeleo.
Tushirikiane, tushikamane, alimradi tuondoe majungu, fitna, ili alimradi tuendeze kura kwa kunyanyua jimbo letu la Mtambwe, tupate mwakilishi wa jimbo la Mtambwe pamoja na mbunge wa jimbo la Mtambwe kunyanyua jimbo letu la Mtambwe, na tumejipanga kwa kukomboa jimbo letu la Mtambwe.
Natoa wito kwa wana CCM, wapenzi, wanachama pamoja na wananchi wote wa jimbo la Mtambwe kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi, kumpa kura za nyingi Mama Samia Suluhu Hassan, kumpa kura nyingi Dr. Hussein Ali Mwinyi, kumpa kura mbunge wa jimbo la Mtambwe nyingi za kutosha, kumpa kura mwakilishi wa jimbo la Mtambwe za kutosha na kumpa kura nyingi madiwani wake wawili.
Kwa upande wake, mteule wa kugombea nafasi uwakilishi jimbo la Mtambwe ndugu Mariam Al-Rashid akizungumza mara baada ya uchukuaji wa fomu hiyo kutoka ofisi ya tume ya wilaya ya Wete, ameeleza dhamira ambazo amekusudia mara baada ya kupata ridhaa kutoka kwa wananchi pindi watapomchagua. Huku mteule kupitia jimbo la Kojani ndugu Shamel Ali pamoja na mteule kutoka jimbo la Gando ndugu Mariam Sani wamesema.
Unga mkono. Na mimi ninachowaahidi ni maendeleo tu, kazi na utu, tunasonga mbele. Ari ya Mtambwe, natamani siku moja Mtambwe iwe tunasema ni Mtambwe ya maendeleo. Tayari nina jumuiya ambayo inaitwa Ujima Cooperative Society. Tumeshatoa misaada kama uniform kwa wanafunzi 406 ambao bado hiyo program inaendelea. Vile vile sasa hivi tunajua kwamba tunakwenda kwenye mitihani ya wanafunzi wetu. Walimu wana changamoto nyingi pamoja na wanafunzi wetu. Mazingira yetu ambayo tunaishi ni mazingira duni sana. Walimu tayari tumeshasaidia kutoa karatasi boksi 20 za elimu kwa skuli zote ambazo zinafanya mitihani ya darasa la 7.
Pia ni kuweza kuhakikisha tunaleta maendeleo kuhusiana na akina mama, kuweza kuwanyanyua. Kwa mfano kama sasa hivi tukiangalia kuna program ya kuweza kuwakuza kiuchumi wanawake, yani kwa kuweza kuwapatia mikopo.
Kwamba atakapo hapa viongozi wetu wakarudi tena madarakani, na sisi wabunge na wawakilishi na madiwani tukasimamisha Chama chetu cha Mapinduzi, basi naamini Gando itazidi kuwa Gando ya maendeleo.
Nikiripoti kutoka hapa katika ofisi ya tume wilaya ya Wete mkoa wa Kaskazini Pemba, ni mimi Maulid Hamisi.